Lutu, maana ya neno Lutu katika lugha za asili, maana yake ni mtu aliyesitiriwa. Ni mtu aliyesitiriwa, yani mtu aliyebebwa, mtu asiyestahili, lakini kuna mtu amembeba beba. Ndio maana ya neno Lutu. Yaani wewe umeomba kazi TRA, huna sifa za kuajiriwa, lakini kwa sababu mjomba yuko pale anakustiri, anakubeba, unakuwa miongoni mwa walioajiriwa, miongoni mwa walioitwa katika usaili. Ndio maana ya neno Lutu. Lutu maana yake aliyestiriwa, aliyebebwa, aliyepewa mbeleko. Ndio maana ya neno Lutu. Lutu ni mtoto wa kaka yake Ibrahimu. Katika kaka zake watatu waliozaliwa katika tumbo la baba yao na mama yao, alikuwepo mmoja aliyeitwa Harani. Harani akamzaa kijana huyu anayeitwa Lutu. Na hivyo Lutu kwa uhusiano na Ibrahimu ni mtu na mjomba wake. Lutu ni mpwa wa Ibrahimu na Ibrahimu ni mjomba wa Lutu. Ni ndugu hawa. Biblia inasema ilitokea wakiwa katika nchi ya Uru ya Ukaldayo, kule katika nchi ya Babeli, mdogo wake Ibrahimu aliyeitwa Harani akalala usingizi wa mauti, akafa. Na hivyo kijana huyu Lutu akabaki bila baba, na kwa bahati mbaya akabaki bila mama. Kijana huyu Lutu akawa yatima. Na kikao cha ukoo kilipokaa kutazama mlezi wa karibu wa kijana huyu, akachaguliwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ibrahim akawa mzazi mlezi wa kijana huyu anayeitwa Lutu. Wakati ukafika, Bwana akamtazama Ibrahim, akaona ndani yake moyo wa uongofu. Pamoja na kwamba alikuwa anakaa katikati ya nchi ya kipagani, nchi ya ibada za sanamu, lakini ndani ya moyo wa Ibrahimu kulikuwa na uchaji wa Mungu, kulikuwa na utii kwa Mungu. Katikati ya upagani, Mungu anao watoto wake waaminifu, wanaompenda, wanaomheshimu. Katikati ya madhehebu na ibada nyingine duniani, Mungu ana watoto wake. Haleluya! Mungu akamtazama Ibrahim katika nchi ya Ukaldayo, katika nchi ya ibada za kipagani, akamwona Ibrahim ni mtoto mwaminifu, akamwona Ibrahim ndani yake kuna utii, na Mungu akamwambia ondoka Ibrahim. Ibrahim akaanza safari yake kutoka nchi ya Uru ya Ukaldayo. Kijana Lutu akiwa hapa, msaada wake pekee wa mahitaji ni Ibrahimu. Ibrahimu ndiye aliyemsaidia Lutu mahitaji, mavazi na chakula ndiyo tegemeo lake. Ibrahimu anapoanza safari ya kuondoka, kwa sababu Bwana amemuita, Lutu naye akaondoka pamoja na Ibrahimu. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, Lutu hakuondoka katika nchi ya Uru ya Ukaldayo kwa sababu alisikia sauti ya Mungu. Wala Lutu hakuondoka katika nchi ya Uru ya Ukaldayo kwa sababu alichukia sanamu. Lutu aliondoka kwenda pamoja na mjomba wake Ibrahim kwa sababu mjomba wake aliyekuwa tegemeo lake la mahitaji aliondoka. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa katika viwanja hivi vya kanisa la Ulongoni kuna wanaume na wanawake ambao kwa kweli waliamua kuondoka duniani, wakaamua kwenda pamoja na wenzi wao, wakaamua kwenda pamoja na wake zao, wakaamua kwenda pamoja na waume zao, wakaamua kwenda pamoja na watoto zao. Wako ndani ya kanisa, lakini kusudi lao la kuondoka halikuwa kusudi la kumtafuta Mungu. Fanya uchunguzi vizuri.
Fanya utafiti mzuri katika familia yako. Inawezekana kabisa unakwenda kanisani kila Sabato na mume wako ukidhani ni muumini wa kanisa, lakini ni Lutu ambaye yuko pamoja naye kwa sababu wewe ndile tumaini lake lililobaki. Inawezekana uko na mke wako katika viwanja hivi ukidhani mnasafiri pamoja kwa wito unaofanana kwa kibali cha Mungu, lakini kumbe ni Lutu aliyeamua kuondoka kwa sababu wewe uliamua kuondoka. Inawezekana kabisa unao watoto hapa, ukiabudu nao, unaimba nao kwaya, wakati wa sadaka wanatoa, wakati wa ibada wapo, wanawahi shule ya Sabato, lakini ni wakina Lutu ambao hawamjui Mungu wako, hawaijui ibada yako, hawana mpango na dini yako. Wako hapa kwa sababu uko hapa na kwa sababu wewe ndilo tumaini lao, wewe ndiye ATM yao, wewe ndiye unayeleta chakula mezani. Siku moja mtakapotengana, siku moja watakapojitegemea, siku moja watakapojihifadhi wenyewe, hawataendelea tena na huyo Mungu wako, maana waliondoka kwa kusudi la mahitaji, hawakuondoka kwa sababu waliisikia sauti ya Mungu.
Jumatano kidogo, Jumatano kidogo, Alhamisi kidogo, Ijumaa Jumamosi
Lutu naye akaondoka. Wewe uliondokaje? Wewe uliondokaje? Wewe uliondokaje? Ninajua wako vijana wa leo wanaosema, mchungaji, ndani ya kanisa mabinti ni wachache. Tunachokifanya tunahubiri, tunaongoa, tunaoa.
Nikuona imepungua, wengine wanakaa skuli.
Waingereza wanasema peace M, yani una preach halafu una convert halafu una marry. Umekaona hako ka formula?
Jumatano
Yani hako kadini ka kizazi hiki. Yani vijana wamekagundua, wanakwenda wanahubiri, halafu wanaongoa wenyewe bila Roho Mtakatifu, halafu wanaoa.
Mtake Jumatatu, mtake Ijumaa.
Halafu anakuja anasema, Pastor, nimekuja kuandikisha ndoa yangu.
Vitu vya kawaida
Nani mchumba wako? Yule binti aliyebatizwa makambi haya, ninampenda sana mimi.
Vitu vingapi?
Huyo binti ni wa wapi? Huyo binti ni muumini mpya, ni muumini mpya. Mwezi mmoja, nataka nikwambie, hao ni wakina Lutu wanaoweza kuangamiza familia yako. Hao ni wakina Lutu ambao wanakuja kwa sababu wewe uko pale, kwa sababu wanahitaji kuolewa, kwa sababu wanahitaji kupata ndoa, lakini hawamfahamu Mungu wako. Usipoangaza, wasipoiona nuru yako, siku moja watapotea katika bonde la Sodoma. Watakupoteza wewe katika bonde la Sodoma, watapoteza watoto wako katika bonde la Sodoma, maana hawakuitwa, maana hawakuisikia sauti. Waliondoka kwa sababu uliwaita wewe, na kwa sababu wanakutaka wewe, wakaamua kuambatana pamoja nao.
Na juu ya swali moja la watoto. Sawa? Sawa?
Lutu naye akaondoka.
Napenda zawadi.
Lutu hakuitwa na Mungu, wala hakuwa na sababu yoyote ya msingi ya kuondoka Sodoma. Lutu alitembea na Ibrahimu akiwa mpagani 100%, wakaondoka naye katika kila sehemu. Anamwona Ibrahimu anatoa makafara, Lutu anashangaa. Anamwona Ibrahimu anafanya ibada, Lutu anashangaa. Bado moyoni ilikuwemo miungu ya nyumbani kule Uru ya Ukaldayo, maana hakuondoka kwa sababu ya wito wa Mungu.
Sana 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 kuona mtoto wake anamjali, anampelekea zawadi.
Muangalie Lutu katika familia yako.
Sasa kama leo hujawahi kumpa zawadi,
Chunguza sana
tafuta siku
wakina Lutu ndani ya kanisa.
nzuri, wajibu
Wakina Lutu ndani ya kanisa hawana mpango na dini, wako ndani ya kanisa kama vile ambavyo mtu anaweza kuwa kwenye SACCOS. Dini kwao ni sehemu ya ustaarabu tu. Mchungaji, lazima uwe na dini hapa mjini.
Mama hawataki
Ukifa nani atakuzika?
mjali. Sasa baba nani? Nani?
Hawana tofauti Na sakosi na vikoba wako hapa ili kuchangiana 2,000 2,000 2,000 siku ya msiba wapate watu wa kuwachangia. Hawana dini ya kweli, maana hawakuwahi kuitwa, maana hawakuwahi kusikia sauti. Ni wakina Lutu pamoja na Ibrahimu. Inawezekana umeondoka ndio, lakini wewe ni nani? Je, ni Ibrahimu ama Lutu?
Hata kama
Ni swali la kuondoka nalo jioni ya leo.
vizuri kwenye zawadi vizuri.
Wengine wako hapa kwa sababu walizaliwa, nilimkuta baba ni Msabato na mchungaji, ukoo wetu sisi wote ni Wasabato, mimi siwezi kuiacha hii dini.
Dini ya mtu anafanya kazi. Watoto nisikilize.
Hiyo ndio sababu yake eti.
Unashusha.
Wanaume kabisa ametoa tumbo nje, sema mimi hii dini siwezi kuiacha mchungaji. Kwa nini? Ukoo wetu wote ni Wasabato.
Ushasema
Kuanzia babu kizababu. Sisi ndio tulianzisha kazi hapa Ulongoni.
unasemaje?
He, ndio iliyokuweka kanisani.
Anasemaga hivyo. Kama ndio niambie ndio.
Ndio iliyokuweka hapa. Wewe unapoteza wakati. Unahitaji wito wa Mungu, unahitaji wito wa Bwana, unahitaji sauti ya Bwana iliyosikika kwa Ibrahimu isikike kwako, iliyosikika kwa baba yako, iliyosikika kwa babu yako, iliyosikika kwa ndugu zako wengine unaodai kwamba wao pia walikuwa Waadventista wa Sabato.
Hii hapa. Baba akifungua ndani anakutana na mdoli.
Lutu naye akaondoka.
Halo?
Lutu naye akaondoka.
Unajua baba atajisikiaje? Atajua sasa mwangalie yeye
Lutu akasafiri pamoja na Ibrahimu
bonge la upendo yani. Na yeye akiona zawadi lazima apenda zawadi.
siku zote. Ibrahimu akidhani kwamba Lutu anamjua Mungu wake, anajua sauti iliyomwita, anajua kwamba Mungu wa mbinguni, muumbaji wa mbingu na nchi, ndiye Mungu wa Lutu. Ibrahimu hakujua.
Zawadi anaweza kuangalia kutolea wapi.
Ibrahimu hakujua. Ibrahimu hakujua.
Anauliza hivyo.
Ibrahimu hakujua. Akaambatana na Lutu maisha yote, akitoa sadaka, akiabudu naye, lakini Lutu hakuwa na dini ya Ibrahimu.
Halo. Naye kagundua siri, akasema lazima kuna siku utaondoka, nitakuomba mwanangu zawadi, nyosha.
Uwe mwangalifu sana na watoto waliozaliwa katika viuno vyako. Watoto unaokuja nao kanisani kila Sabato, uwe mwangalifu sana. Watazame, waangazie, waombee, wafundishe, maana hao ni wakina Lutu pamoja nawe.
Simama hivi niimbe. Mimi
Mchungaji, hawa watoto nilikaa nao, wamekaa na mimi, wamekulia kwenye maadili ya dini, wamekuwa wanaona nyumbani tunaomba, wanaona tunafanya hivi. Mchungaji, nilijitahidi sana. Hawa watoto wamekulia Pathfinder, wamekulia Adventurer, wakaenda Ambassador. Hawa watoto mchungaji wakakulia na Amo, wameenda na kwenye makambi, lakini mchungaji, wamekwenda shule wanangu, wameiacha dini. Hao walikuwa wakina Lutu pamoja nao, na wewe ukadhani wanamjua Mungu wa baba zako, na wewe ukaamini, hukuchukua jitihada ya kusema wanangu, njoni jifunzeni habari za Mungu. Huyu Mungu namwabudu ni kwa sababu hii ninamfuata, kwa sababu hii ninamheshimu, kwa sababu hii ninampenda, kwa sababu hii ninamwamini. Hujawahi kuambia habari za huyo Mungu wako unayemwamini na wapagani. Lakini Mungu ni mwema wapendwa. Pamoja na kwamba Lutu hakumjua Mungu wa Ibrahimu, bado Mungu alimbariki sana Lutu. Mungu akambariki sana Lutu, akafanikiwa kwa mali nyingi, hata wachungaji wa Lutu wakaanza kugombana na wachungaji wa Ibrahimu. Sikiliza, heshima ya Lutu kwa Ibrahimu ikaanza kupungua, akadhani ni kwa sababu ya bidii zake amefika hapo alipofika. Lutu akadhani kwamba ni kwa sababu ya dini yake amefika hapo alipofika. Lutu akawa na mifugo mingi sana, Lutu akawa na ng'ombe, akawa na makundi ya kondoo, akawa na makundi ya mbuzi, akawa na makundi mengi, akawa na wachungaji wengi. Lutu akaendelea kustawi na kubarikiwa. Akadhani kwamba ni kwa sababu ya hiyo dini yake. Akadhani ni kwa sababu ya bidii zake. Lutu alibarikiwa kwa sababu ya dini ya Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya maombi ya Ibrahimu, Lutu alibarikiwa.
Amina.
Kwa sababu ya sadaka za Ibrahimu, Lutu alibarikiwa.
Amina.
Kwa sababu ya sala za Ibrahimu, Lutu alibarikiwa.
Amina.
Hivi unafikiri hiyo dini yako kweli inafanana na hizo baraka alizokupatia Bwana? Hebu jitazame dini yako, hebu angalia Ukristo wako, hebu angalia maisha yako ya kiroho, lakini tazama Bwana anavyokutendea miujiza. Ni kwa sababu kuna watu mahali fulani wanaomba. Inawezekana ni huyo mwanamke, huyo mume wako uliye naye ambaye kila siku anapiga magoti, sema Baba bariki mume wangu, mume wangu akujue wewe, mume wangu akupende wewe. Unabarikiwa, biashara zako zinasonga mbele. Huyo mama ambaye hata kusoma lakini amekuombea, mambo yako yamefanya, umepandishwa cheo. Huyo mama ambaye yuko nyumbani, ni kwa sababu ya dini yake ndiyo maana mambo yako yanakwenda.